Ya Kongo, uchawi ya Kongo ni ya kutoboa.
Mafanikio.
Yani mtu ya Kongo iko tayari auwe ndugu, mzazi, baba, mama, ili tu mimi nikuwe tajiri, nikuwe star.
Ah, ah. Ah, ah. Yes. Hiyo mbaya sasa.
Hiyo sasa ndio uchawi ya Kongo, yuko tayari kufanya kitu yote.
He.
Yani kwa sababu Kongo, mfano kama muziki Kongo, kila mtu musicien, kila mtu ana kipaji wa kuimba. Sasa utakuwaje pale top wa Kongo? Yani utawezaje kuwafurahisha wanamuziki? Kwa sababu kila mtu Kongo anazaliwa anaimba. Sasa unajua hamna kazi ngumu kwa kuwakubalisha watu ambao wanajua wakukubali.
Na kila mtu anazaliwa anacheza. Ni kweli.
Aha. Sasa ndo problem iko nazo. Kuna wasanii Kongo wanao majina lakini wanao maskini, wengine sijaliua mzazi, mwingine sijui alitoa makafara ya nini, mwingine sijui alifanya nini. Hiyo sasa ndio uchawi ya Kongo.
Gambosh ni wapi Peti?
Gambo kwetu kule nani Simiyu.
Gambosh iko Tanzania. Iko hiyo sasa uchawi ya Gambosh ndio hiyo tena ya mavisasi, ya makafara, ya mavitu gani. Yaani uchawi ya Gambosh mtu anaweza hata ataki hata utajiri, ila tu yeye mchawi tu. Kuona watu maajali zinatokea, maprobleme yani kwamba hamuna amani, hamuna utulivu.
Na ukienda Gambosh unaweza ukafikiri upo Dubai au Ethiopia pale kwenye interchange places. Yani kuna Wachina, Wazungu, Waswahili, wa Nigeria, yani kuna watu wote ila tu ni wachawi. Na ukipita mchana kupo nyumba unaziona hivi kawaida, watu wanafagia, yani kazi za kawaida kabisa, huwezi ukajua. Lakini ukipita usiku shida ndo inaanzia hapo. Ni sehemu tofauti kabisa.
The Bantu, The Bantu.